Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Barabara kabisa. Moja kati ya stori kubwa ambayo siku ya leo imeweza kuwasisimua watu wengi ni kuhusiana na kitendo alichokifanya mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, raia wa Ghana anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison. Bernard Morrison tumeona ni mchezaji ambaye amekuwa na utani sana, ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine kila mchezaji wa Simba anamsifia na ni mchangamfu, hata umfanyie kitu gani Bernard Morrison basi ataendelea kukuchekea na kuenjoy maisha, kwa sababu ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine mashabiki wa Simba Sports Club waliweza kuvutiwa naye usajili wake. Ukiangalia ni mchezaji ambaye kwa sasa anajitoa sana katika klabu ya soka ya Simba. Tumeona mchezaji huyu katika kipindi cha mapumziko aliweza kurejea nchini kwao Ghana, kisha aliweza kuwa balozi baada ya kusambaza jezi za Simba Sports Club kwa baadhi ya wadau wa soka katika nchi ya Ghana. Lakini tuachane na story hiyo, turudi kwa kile ambacho mchezaji Bernard Morrison ameweza kukifanya siku ya leo kuelekea katika msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Bila kusahau Bernard Morrison atakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na makombe ya ndani kama kombe la FA, bila kusahau Mapinduzi Cup na fainali ile ya Ngao Jamii. Lakini kwa upande mwingine siku ya leo kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram, bwana Bernard Morrison ameweza kuposti picha akiwa ameshikilia jezi ya Simba Sports Club, kisha katika jezi hiyo kuna maneno ambayo ameweza kuandikwa. Maneno hayo yanakwenda kwa jina la Efua Morrison namba 3, ambapo hili ni jina la mama yake mzazi Bernard Morrison. Kwa mara ya kwanza mchezaji Bernard Morrison ameweza kuonyesha kitu cha utofauti katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Bernard Morrison kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram ndio hivyo ameweza kuposti jezi iliyoandikwa Efua Morrison, kwa chini akaandika hivi: "So I decided to play with mom's name knowing that she is always behind me", akimaanisha kwamba kwa sasa ameamua kutumia jina la mama yake katika jezi yake. Kwa hiyo Efua Morrison ni jina la mama yake, na kwa upande mwingine Morrison ameweza kuthibitisha kwamba atakwenda kulitumia jina hilo katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ligi ya mabingwa barani Afrika. Bila kusahau Bernard Morrison ameamua kutumia jina hilo kwa mamake mzazi kwa sababu ni mtu muhimu kwake sana na ni mtu ambaye anamjali sana, na kwa upande mwingine amekuwa muhimu zaidi katika maisha yake. Kwa hiyo Bernard Morrison kwa sasa atavaa jezi namba 3 yenye jina la mama yake Efua Morrison. Ni kitendo ambacho kimeweza kuonyeshwa na Morrison, ni watu wengi wameweza kumpongeza sana. Ukiangalia kwa upande mwingine ni kitendo cha kishujaa kwa mara ya kwanza ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezaji anakwenda kutumia jina la mama yake nyuma ya mgongo wake. Kwa hiyo kwa upande mwingine Bernard Morrison ameweza kufanya kitu cha kipekee sana, hii ikionyesha kwamba anamjali sana mama yake na anavutiwa na uwepo wa mama yake ulimwenguni hapa, kwa sababu tumemshuhudia Bernard Morrison ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wacheshi sana, mtu ambaye kwa upande mwingine amekuwa na mapenzi makubwa na klabu ya soka ya Simba, na ndio hivyo mapenzi hayo, bila kusahau mapenzi hayo yote yametokana na mama yake ama Efua Morrison kumleta katika ulimwengu. Kwa upande mwingine analipa fadhila kwa mama yake na ameamua kutumia jina la Efua Morrison katika jezi yake. Kwa hiyo kwa sasa ndani ya jezi ya Bernard Morrison hutaona Morrison tu, utaona Efua Morrison, jina la mama mzazi wa Bernard Morrison. Kama inavyoonekana katika video yetu, Morrison anafanana sana na mama yake. Kwa hiyo kwa upande mwingine BM3 mzee wa kukera anaamua kuzilipa fadhila kwa kuvaa jezi ya Simba ikiwa na jina la mama yake. Hebu kama ulikuwa nasi sambamba umeweza kutufuatilia mpenzi mtazamaji wa Top 5 Media, tuambie kwa upande wako kitendo kilichofanywa na Bernard Morrison unampa asilimia ngapi? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.